Wewe ndio unapewa kamera umpige mwenzako, ujue wewe ndio basi tena. Ukiona kwamba mkiwa yani yeye yupo alafu anapigiwa simu na bwana yake, alafu anaangalia, alafu anakupa simu, mwambie mimi sipo. Waka anaongea hello Shemela, yupo mbali sana, ujue hali kidogo. Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri sana leo tunafurahi kama nilivyosema ya kwamba hapa chuo cha Mwalimu Nyerere kinatoa viongozi ambao wanafanya kazi vizuri sana. Mimi kwenye maandalizi na nini pamoja na serikali na wanafunzi, lakini nilifurahi sana kufanya na waziri mmoja kwa nani, waziri wa michezo yule Selebobo. Hizi Selebobo is here? Bwana msimama jamaa kama afu yani jamaa fulani kama handsome nani? Bwana Selebobo eh? Bwana Selebobo si kwa yeah, man. Yaani Selebobo anapoonekana tu unajua kizungu anajua. Bwana Selebobo huyo bwana waziri wa michezo bwana. Ya, sema hapa anaonekana kama sio mwongeaji sana, ila umkute watu wakiwa wapo. Sikiliza nikueleze, na kuna tena. Bwana Selebobo umetisha. Alafu kesho katika Maso Cup. Maso Cup bwana sio ya kukosa. Naam basi. Unajua watangazaji hapa wanapoongeaga na basi barabara kabisa, na kama unavyoniangalia hapa ndani ya TBC1. Oh. Mpaka unasema hivyo wanapoongea nyumbani ndio wanaongea hivyo hivyo. Wale kama wasichana wameolewa sasa, wewe wanapoongea kabla ya kumwaga na baby, kama jinsi unavyoondoka, basi ninakukumbusha leo humu ndani hatuna vitunguu, na leo humu ndani hatuna maharage, lakini pia hatuna firigisi. Ni mimi mke wako hapa TBC1. Oyo, oyo, oyo. Hapana, huyu anayekuja sasa hivi ndani ya TBC1 kwenye Pilipili Show ni mmoja kati ya wakali katika kucheza na sauti. Utakubaliana na mimi, huyu ni Oscar Nyerere. Makofi kwa Oscar Nyerere. Alafu kama ana connection na chuo hivi, Oscar Nyerere. Karibu. Amejitahidi sana, lakini yaliyokuja kumtokea ndugu yetu wa karibu, Tanzania mwenzetu wa nani hapa Mbagala, ambaye kwenye mtihani alipata 4. Amekuja kwenda huko huyu Samatta, ndugu zangu, aliyeendekeza mambo ya michezo, lakini yaliyomtokea ndugu zangu, mshahara anaopokea kwa wiki, sisi tuliozingatia mambo yetu ya masomo tunanyang'anyana samaki pale jamani, tunanyang'anyana samaki wenye vipaji vyao. Yule jamaa anapokea milioni, sio unanielewa, milioni 120 na kitu kwa wiki. Na mia na ngapi? Mia na ngapi? 153 kwa wiki. Kwa siku? Kwa siku shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 21. Mheshimiwa Naibu Rais dada Hamida, unapata shilingi ngapi kwa siku? Maana umezingatia mambo ya masomo wewe. Basi mimi yaani nikifikiria haya mambo naenda kuogelea. Maana yaani anapokea mshahara kama ule kweli jamani? Kaogelee tu, hatuna namna bwana. Hatuna namna. Lakini sasa kwa sababu niko na wachekeshaji wengi sana siku ya leo ambao nataka sana muweze kuenjoy, lakini nimefurahi sana. Kabla sijamuita MC anayekuja, nataka niwatambulishe mke wangu. Au kuna ubaya jamani? Hivyo mke wangu hapo labda usimame ili wajue kama ni TV gani. Baba baby, simama tu punge mkono mama. Bibi wangu huyo. Aje mbele asije? Aongee asiongee? Aje mbele asije?
Napaswa ni acknowledge. Nimesimama mbele ya mke wa MC wa taifa. Cute Mena, hi. Nakuonaga kwenye TV. Leo niko na wewe hapa live. Wadada wa mikoani mpo? Wadada wa hapa hapa? Unajua kuna raha na karaha za kudeti wadada wa mikoani. Sikiza kwambie, guys mpo? Guys mpo? Wanyabi mpo? Tatizo la kudeti mdada wa kijijini sio kwamba tunachunwaga, no, sio kwamba tunachunwa. Tatizo hawajui vitu vya mjini. Yaani akiwaga kule kijijini alikuwa anasikia kuna kitu kinaitwa sausage na kuna kitu kinaitwa chips. Sasa ukimdate kila siku kuna baby, kuna chips. Kwa sababu kule hajazoea kutumia. Anaagiza, can I have sausage? Alafu sasa ukitaka kutambua kwamba huyu dada ametoka kijijini, mpe mtihani mdogo tu. Tembea naye toka hapa fika pale feri, mkatie tiketi alafu mpe. Brother yangu, the next mtihani unaokuja ni pale kwenye kuscan the ticket. Huyo ni first year, huyo ni first year bado. Sasa this is the ticket. Alafu unamnyamazia. Ni interview ndogo tu. Anaogopa kukwambia baby niskanie. Anaanza. Naona wanaweka hivi ni hivi au ni vile? Au niulize au nisiulize? Sijui ushawahi kunotice? Ushawahi kunotice? Alafu tatizo wakitoka vijijini wakaja mjini, kule alikuwa anasema tutakutana, tutakutana. Saizi, hem sema tutakutana. Mmewasikia? Wana zile tutakutana. Yaani wana change kila kitu, tutakutana. Nyie wadada nyie. Nyie wadada nyie. By the way, mimi sina mengi, nimekuja kuwasalimia kama MC wa chuo. Nimefurahi kuwa na ninyi siku ya leo. Nenda kwenye Instagram yangu naitwa MC Vitus. Subscribe pale kwenye channel yangu ya YouTube. By the way, I need
Sasa huwa najaribu kuimagine. Kuna wakati huwa najaribu kuimagine hao mapadri. Akitokea bahati mbaya amegongwa na bodaboda, pap. Sasa unajua mabodaboda ni waume. Bodaboda anakukomea. Afu mzee wewe, wewe mshenzi, utaniambia nini? Wewe mjinga nitakuzingua. Afu padri anakaa anamwangalia namna hii. Afu unaonekana unasahau sana wewe. Nitakuzingua mimi. Inafika zamu ya padri. Unajua wewe kijana, mimi hapa nitakuzingua. Usiniletee ujinga kabla sijapanda hasira. Naomba uende kwenu kwa amani. Sasa kwa hiyo kazi yoyote ukiipenda inaweza ikakuathiri. Mfano mtu kama Masako, Radford Masako, mtangazaji wa ITV ambaye kwa sasa amestaafu, ni moja kati ya watu nilikuwa na wakubali sana, nilikuwa natamani sana niwe kama yeye. Masako ukimkuta anatangaza, anaripoti habari, utampenda kwanza, utamsikia tu wakati haya yakiendelea katika jiji la Dar es Salaam, yani safi. Lakini sasa Masako mtoe kwenye mazingira ya kazini, mlete nyumbani. Mapenzi yana nguvu. Mimi namuonaga pilipili kwa meno huyo. Mapenzi yana nguvu. Sasa Masako amegombana na mke wake. Mkewe anataka kuondoka. Masako, nimechoka mume wangu, naondoka. Nimekuvumilia sana. Naomba uniache, niache. Masako anaomba msamaha. Mke wangu kipenzi Lazizi,
Najua nimekukosea, naomba unisamehe. Mtihani sana. Alafu wanasemaga siku zote pesa ni sabuni ya roho. Uongo kweli? Pesa ni sabuni ya roho. Kwanza tumpigie Mungu makofi kwa zawadi ya uzima aliyotupa. Kuna wenzetu saizi wamelala vitandani, sio kwamba wao sisi tumekuwa bora sana kuliko wao, lakini tuwaombee Mungu aweze kuwapa afya njema. Tuseme amen. Pesa ni sabuni ya roho. Ukitaka kujua pesa ni sabuni ya roho, wewe angalia mlokole akiwa tajiri, akiwa anaomba, maombi yake hayachukui muda mrefu, kwa sababu shida alizokuwa nazo namueleza Mungu ni chache sana, tofauti na maskini. Maskini akiomba unajua kabisa huyu kweli ana shida, yaani mpaka mwenyewe unamwonea huruma. Hebu ile nyimbo ya kuabudu iko tayari? Nyimbo ya kuabudu iko tayari? Sasa nipigie nyimbo ya kuabudu, lakini iwe kwa mbali kidogo. Sasa hapo tajiri ndo akiwa anaomba, yaani anamuomba Mungu, anaabudu. Mwangalie tu anamuomba, twende. Twende. Yaani hapo sasa, hapo tajiri anaomba sasa. Ishushe kidogo chini. Tuendelee tu. Yaani endelea, ipige. Twende. Ipige hiyo nyimbo. Anaomba. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kunipa mke mzuri. Asante watoto wangu wanasoma Marekani, umenipa gari. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ona maskini, mtu ambaye hana kitu akiwa anaomba. Akiwa anaomba sasa. Tunaanza akiwa anaomba, twende. Ya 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 ya. Yes! Yes! Rabeki la mashaka la baba yes! Yes! Baba, angalia shida zangu Baba. Haleluya Baba. Mimi ni nani Bwana? Bali wewe Baba. Jesus. Baba, ulisema mali na nyumba vyote ni vyako, tutumie bure Baba. Lakini Baba, mimi nadaiwa kodi Baba. Asante DJ.
Ni mwenyewe una enjoy, unajisikia raha. Unajua bora uimbiwe na mtu kama Mengi kwa mfano kuliko uimbiwe na mtu kama Lowassa, kwa sababu mtu kama Mengi ana uwezo hata akafuata key, akafuata beat. Yaani hata mtoto wa kike ukimwangalia, yani unavutiwa na namna anavyo. Sasa mfano ndio anapewa nyimbo kama Lau Nafasi, Marehemu Mengi aimbe, anaanza napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo aje moyoni naumia, hakika nafanya bado sijaliona, nimeona leo leo nikuite, huenda punde leo yangu ikidunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Ah, mama Jackie, chukua ITV East Africa niachie. Sasa aje aimbe mtu kama Lowassa. Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah, moye mwenzio naumia, hakika nafanya bado sijaliona. Nimeona leo bora nikuite, huenda punde leo yangu ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Sasa hawa hawa watu wawili, hizi hizi sauti mbili zilete zikiwa zinakudai. Yaani katika hawa wawili ungependa udaiwe na nani? Mimi mfano hayati Mzee Mengi angekwepo, ningependa nidaiwe na yeye. Kwanza hata ukimwona una relax. Mfano anakuja tu ile ukimwona mzee, shikamoo. Marahaba, kijana, nilikuwa nataka hela yangu. Mzee, sina. Hauna. Utanipa lini? Hapo amekasirika. Utanipa, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Utanipa unipi? Sasa amekuja mtu Lowassa anakuja. Mzee, shikamoo. Sitaki, nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Hela yangu people, nataka hela yangu. Usifanye masiara. Hii kazi ngumu. Kazi hizi changamoto unapata unaambiwa umchekeshe mwanajeshi. Mimi naudishaga advance mwenzenu. Da, ukiwa na mama la. Yaani mama tunamtuma tunavyotaka. Tunamtuma tu. Mama yetu tunavyotaka. Hiki chuo kinaitwa ni chuo cha Mwalimu Nyerere. Hayati baba wa taifa, tunamuomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tuseme amin. Baba wa taifa alikuwa na haya, tumsikie alieleza.